Mwana Has Billion WCB wametoa tamko rasmi mara baada ya YouTube channel yake kuweza kurudi, namzungumzia DiamondPlatnumz, lakini pia wameambatanisha na baadhi ya taarifa ambazo zilikuwa ni za YouTube channel hiyo kuweza kudukuriwa kipindi cha nyuma na baadhi ya ahadi ambazo tayari walikuwa wameshazitoa kwa mashabiki kuhusiana na kurudi kwa YouTube channel yake. Mimi niko tayari kukujuza hizi details zote kwa undani zaidi, lakini kama namba yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye kile ambacho WCB wenyewe wamefunguka mara baada ya hii YouTube channel kuweza kurudi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion kupitia akaunti mama zaidi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, akaunti ambayo inamilikiwa na IT mkuu wa WCB, anatumia jina la Akim ama anafahamika kama Akim, lakini kwenye mitandao ya kijamii kama mtandao wa Instagram anatumia jina la Kim Kiando. Kupitia akaunti yake hiyo mama zaidi ya mtandao wa Instagram, Kim Kiando alitoa taarifa kwanza kabisa kabla ya hata kutoa taarifa hizi za kurudi kwa hii YouTube channel. Alianza kutoa taarifa kuhusiana na namna ambavyo udukuzi ulitokea kwenye akaunti zote mbili, akaunti ya Mbosso ambayo kwa bahati nzuri haikuwa terminated na akaunti pia DiamondPlatnumz ambayo kwa bahati mbaya jana majira ya saa 7 hivi ilikuwa terminated. Na taarifa ambayo alitoa mwanzoni kabisa wakati akaunti hizi zimeingiliwa, aliweza kuweka taarifa hii kwenye akaunti yake ya mtandao wa Instagram ambayo ilikuwa inasomeka hivi. Alisema, usiku wa kuamkia leo chaneli za wasanii wetu DiamondPlatnumz pamoja na Mbosso zilikuwa hacked na Bitcoin scammers. Tumefanikiwa kuzirudisha salama na zote zipo sawa kwa sasa. Poleni wote mliokutana na tatizo hili na tunaendelea kuwasiliana na YouTube Center kwa msaada zaidi. Hii ni taarifa ambayo alitoa mara baada ya YouTube channel zile kuweza kuwa streamed na hao Bitcoin scammers, lakini baadaye tuliona pia walirudi kwa mara ya pili kwenye YouTube channel ya DiamondPlatnumz, lakini pia kwa namna moja ama nyingine walifanikiwa pia kuweza kuwaondoa na wakawa wako sawa. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba siku ya jana tuliona YouTube channel ya mwanamuziki DiamondPlatnumz ikiwa terminated wakati Mbosso bado iko hewani. Na mara baada ya YouTube channel ya DiamondPlatnumz kuwa terminated, IT mkuu wa WCB alikuja akaandika ujumbe huu hapa kama sehemu moja ya kutoa taarifa ama awareness kwa wana Has Billion ambao walikuwa pia na wao wameshangazwa. Aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: kutokana na channel ya DiamondPlatnumz kudukuriwa Jumapili iliyopita na wadukuzi kuingia live, leo imezuiliwa na YouTube kutokana na maudhui yale kuvunja sheria za YouTube. Tumefanya mawasiliano ya awali kutatua tatizo hili na tuendelee kuwa wavumilivu, kila kitu kitakuwa sawa. Hii ni taarifa ambayo alitoa awali kabla ya YouTube channel kuweza kurudi, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba mara baada ya YouTube channel kuweza kurudi sasa, Kim alirejea pia kwenye mtandao wa Instagram na kutoa taarifa kwa kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Alisema alhamdulillah, tumeona YouTube channel ya DiamondPlatnumz imerudi na ilirudi ndani ya muda mfupi. Of course ilikuwa ni chini ya masaa 12, YouTube channel ikawa tayari imesharudishwa. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba namsogezea mwana Has Billion kila update ambayo nakuwa nimeipokea kuhusiana na hii YouTube channel, na nilipoipokea hivi nikasema pia sina budi kujuza kauli ambayo WCB wao wameizungumza. Of course ni kushukuru na kuambia watu waendelee pia kuenjoy mziki mzuri mara baada ya hii YouTube channel kurejea tena hewani. Endelea kwa sehemu ya Has Billion.
Mwijaku anasema Mwijaku anasema Mwijaku anasema Wanda badala ya kutangaza utalii wa Diamond wa Tanzania anatangaza utalii wa Nigeria.
Pumbavu leo watu wanafunga, anafanya show, anashika wanawake, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Na sasa nini? Sasa
Ndugu yako mwambie ache upumbavu, mtoto wa Kiislamu yule.
mziki hauna matabaka hayo. Mziki hauna matabaka hayo.
Hapana, mtoto wa Kiislamu yule, mtoto wa Kiislamu amefunga, anakumbatia wanawake, amekumbatia wanawake.
Mbona wewe unaongea uongo mwezi wa Ramadhani? Wewe mbona unaongea uongo mwezi wa Ramadhani? Wewe na mimi nasema hivi, Mwijaku amefunga na anaongea uongo unafiki.
Wewe unamharibu, unamharibu. Yule ni mpumbavu. Hawa ndio wanamharibu.
Ngoja. Naomba
Hawa ni mafirauni, makafiri wanamharibu.
wao kafiri gani?
Sio Waislamu hawa. Unamharibu, unamharibu, unakosea.
Wewe unaongea uongo na ukiwa umefunga.
Unamharibu. Unamharibu.
Usinge paniki.
Anakumbatia wanawake, anaongea urongo, yupo. Naam.
Kwenye mfungo.
Basi ngoja kwanza nimalize kwanza.
Kwenye umalizane kwanza deal yetu.
Tumalize nini kwanza? Unaongea unafiki na umefunga. Mwehu anatakiwa atubu Mwijaku ili ndugu yangu mimi nataka mimi naingia kwenye gari
Anasema uongo na
Wewe nenda, usije kwenye una gari, hebu tia loku.
kabisa. Mimi na safari yangu.
Unaingiaje kwenye gari? Tia loku.
Wewe Mwijaku toka.
Tia loku bwana.
Chukua unachochukua uende.
Masha. Ana tajiri kwanza omiete. Wa Bongo Touch tuko na Baba Levo hapa.
Mimi tena unajua.
Kwanza tuambie kuhusiana kidogo na Silent Ocean.
Kwanza niseme wazi, nimekuwa balozi wa Silent Ocean kwa muda takriban miaka 3 au 4. Na sijawahi kuona wananiangusha kwenye kazi zao. Tunasemea vizuri na yanaenda kufanyika mazuri pia. So that is ndio maana tunakuwa pia na sisi tuna moyo wa kuendelea kuisemea Silent Ocean kwa sababu tunaamini kwamba ni simba wa bahari, wanafanya kazi nzuri.
Miaka 18, nini hasa umekiona?
Nachokiona kila siku wanazidi kuimprove. Tumeona leo wamezindua safari kutoa mizigo kutoka Marekani, ambayo ilikuwa ni tatizo kubwa. Ukitaka kupata mzigo kutoka Marekani ilikuwa ni shughuli nzito mpaka mzigo kufikia hapa. Lakini kupitia Silent Ocean sasa hivi ni kama kukapua tu, ukifanya pap tayari mzigo uko Tanzania. So that is good. Na unajua Silent Ocean ndio kampuni pekee ambayo inasafirisha mzigo na mzigo unafika kwa haraka. Tofauti na makampuni mengine yanatumia meli mbovu na vitu kama hivyo, unakuta meli mara sijui imenasa Somalia mara wapi, tofauti na Silent Ocean. Silent Ocean ukiweka mzigo wako ni kama ni ushamba ni siku 21 ni siku 21 unapata mzigo wako.
Wewe Baba Levo umeshaagiza nini kupitia Silent Ocean?
Mimi nimepeleka wateja wengi sana ambao wameenda wanafanya biashara kubwa kubwa, wanafanya na hawajawahi kurudi kunilaumu kwamba bwana Silent Ocean labda wamenifanyia kitu moja mbili tatu ambacho sio sawa. Yes. Yeah.
Kitu gani special ambacho unaweza kuambia sasa watu ambao wanafuatilia Silent Ocean ambao hawajawahi kugusa hata kufanya biashara nao?
Sasa hivi imezinduliwa safari ya Marekani, Tanzania na Marekani. Kwa mtu ambaye anafanya biashara, wanataka kufanya biashara na vya vitu vya Marekani kuleta Tanzania. Sasa huu ni uchochoro ambao umetengenezwa na Silent Ocean. So ni wao sasa, mambo ya kusumbuka hayapo. Wasiliana na Silent Ocean, nenda ofisini kwao, tuma mizigo yako au leta mizigo yako kutoka Marekani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
That is very nice.
HBTV, HBTV.